Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia ahimiza weledi maofisa JWTZ, adunuku kamisheni wahitimu 557, sayansi ya kijeshi 62. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais wa Romania atajiwa maeneo ya uwekezaji Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Maofisa uhamiaji wanne mbaroni kwa mauaji, habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Janabi aonya gharama, achagiza bima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape ataka mifumo isomane sekta ya afya, habari katika ukurasa wa tatu. WHO yaikubali Tanzania kuendelea kuiunga mkono, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Bashungwa agiza TANROADS kukabili rushwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni mchakato Nyerere kuwa mtakatifu, Askofu Pengo kufungua pazia, kamati maalum yazinduliwa rasmi kuwahoji watu waliomfahamu Nyerere, Kardinali Pengo atajwa shahidi wa kwanza kuhojiwa mbele ya kamati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Gazeti hili limebeba nukuu ya heri mcha Mungu, kiongozi wa kamati, sisi kazi yetu ni kuhoji na kazi ya Roma baadaye ni kupitia yote hayo, na wataona cha kufanya ili kufikia hatua ya pili ya Nyerere kutangazwa mwenye heri. Habari ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Hatari kutoa sumu kwa njia ya asili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Weah ang'oka acha darasa viongozi Afrika, habari katika ukurasa wa 21. Gazeti hili likiandika Liberia, Joseph Boakai mwenye umri wa miaka 78, mwanasiasa mkongwe, ameaminiwa kuongoza Liberia baada ya kumshinda George Weah mwenye umri wa miaka 57. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 21. Loveness, mimi ni mwanamke nitaolewa, habari ni katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Maofisa uhamiaji mbaroni kifo cha mkazi wa Kakonko. Gazeti hili likiandika Kakonko, maofisa uhamiaji wanne wanashikiliwa kwa mahojiano kuhusu kifo cha utata cha kijana Enos Elias mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa kijiji cha Ilabilo wilaya ya Kakonko, aliyekuwa akishikiliwa kwa mahojiano kuhusu uraia wake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele siku ya Jumapili. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni matapeli wa mtandaoni wabadiliki angani, mawakala wabainisha wanavyoulizwa, makamanda polisi wakiri ugumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vivutio uwekezaji Zanzibar, vivutio uwekezaji Zanzibar vya mkuna rais wa Romania, habari katika ukurasa wa pili. Mvua ya kuamrisha ndoa kufungwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika waliopata ujauzito wafanya mtihani kidato cha 4, habari katika ukurasa wa 3. Rais adunuku kamisheni maofisa JWTZ, habari katika ukurasa wa 3. Weah akubali kushindwa uchaguzi, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mbappe azungumzia Ballon d'Or ya Messi, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Simba yasaka makali bila kocha mkuu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni staili mikutano ya Makonda ya tikisa kila kona, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia awatunuku kamisheni maofisa JWTZ. George Weah akubali kushindwa uchaguzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fahamu tatizo la mtoto kupoteza hamu ya kula. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Rais Dr. Mwinyi Klaus kuimarisha uwekezaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtanzania afariki dunia nchini Israel. Ukitaka undani wa taarifa hii pata nakala yako ya gazeti Mzalendo ili uweze kusoma habari hii pamoja na habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabosi Simba wajifungia Dar kutoa msimamo, kambi imenoga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wabelgiji wamfuata Maxi, wamtaja pia Aziz Ki, Yanga kumkatia rufaa Aucho. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Stars Fasta yaigeukia Morocco, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pazi hao yasepa na matumaini, sababu za Weah kushindwa urais, habari katika ukurasa wa 18. Awesu atika mabosi wa Al Hilal, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika ishu ya Medo Dodoma Jiji ipo hivi, hadithi mpya ndani katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika World Cup qualification leo Jumapili ni Burundi versus Gabon, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Taifa Stars ya moto, Tanzanite Queens kufa kupona Nigeria, kocha Gamondi naandaa kikosi cha ushindi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. JD sauti ya kata ghafla, habari katika ukurasa wa 21. 24 waitwa Twiga Stars, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ukipambwa na picha ya Mtanzania Charles M'Mombwa akishangilia baada ya kuipatia timu ya taifa ya Tanzania goli dhidi ya Niger, mchezo uliokamilika kwa timu ya taifa Tanzania kupata ushindi wa goli 1-0. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma lenyewe limeandika Taifa Stars yaanza vizuri safari kombe la dunia, sasa kuikabili Morocco Jumanne katika mchezo wake wa pili wa kuwania kufuzu kombe la dunia. Habari katika ukurasa wa 23. Simba yasaka makali bila kocha mkuu, Yanga ina mfumo mwingine. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kama Vinga aipa pigo Real Madrid, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Kupitia hapa Toka Zamani TV, asante kwa kunichagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.